Umekuwa mdogo kwa sababu karibia viongozi na wenzangu wote wamekuja kuzungumza. Mheshimiwa, mie kujiintroduce kwenye umoja wa vijana sina haja. Nimeanzia chipukizi, nimekuwa mjumbe kamati tekelezaji kwenye umoja wa vijana, nimelea vijana na naendelea kulea vijana katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa, kwa hakika leo umati huu umedhihirisha upendo wa vijana wa nchi hii kwako, lakini pia wamedhihirisha kwa vitendo. Mheshimiwa, hakika umahiri wako, imani yako na upendo wako kwa vijana wetu na rika nyingine leo sote tunashuhudia. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa hakika leo wale wanaosema kwamba labda wewe unakubalika nusu kidogo, leo uwanja huu tulikuahidi juzi tutaujaza, na mheshimiwa kama alivyotangulia kusema tumeshavunja rekodi ya waliofanya juzi. Uwanja wa nje yote tumejaza na ndani umeona leo mpaka ground yenyewe. Mheshimiwa, haya ni mapenzi makubwa ya vijana wetu hawa wa UVCCM wanavyoendelea, wanaoongozwa na kijana wetu kawaida na wasaidizi wake dada Jokate, lakini na manaibu wake wa bara na kijana machachari ndugu yetu Abdi hapa Zanzibar. Mheshimiwa, ukitaka kujua mazuri mafanikio ya kesho, angalia ari na morali ya vijana wa leo. Mheshimiwa, mapokezi haya yana ishara kubwa kesho na baadaye, na athari hii uliowajaza vijana leo ndo matokeo yake ni haya. Mheshimiwa, wenzangu wametangulia kusema umri wa miaka 18 mpaka 40 wapo hapa, lakini haya yote na mheshimiwa, nataka wafahamu wale wengine ambao watachukua matokeo yetu kwa drone. Huu si mkutano wa CCM. Hawa ni vijana tu leo wa CCM,
Watu wanachonga wanasema mengi mengi, tena wanataka kuona mengi hayasongi,
Piga kelele wewe.
yani wanalonga longa sana mengi sichongi, kukupenda wewe inawachoma, kukupenda wewe inawachoma mama, wanashindwa lala wakisema kukupenda wewe.
na kitawachoma sana bado. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, niendelee kusema kwamba imani ya vijana wetu wanayokuonyesha hapa ndio umeiona ishara. Mheshimiwa, kwa kuwa mimi ni mtendaji wako kwenye mkoa huu, namuomba ndugu yangu Abdi anipe dakika moja. Mheshimiwa, ndani ya mkoa wa Mjini tuna Magharibi, umeshatumia zaidi ya bilioni 595 na ushei katika maeneo mbalimbali ambayo wenzangu wameyasema hapa. Kwanza, suala la kujenga magorofa kwenye elimu, tayari mheshimiwa tuna asilimia 37 ya magorofa yote yanayojengwa yanajengwa kwenye mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Hapo vipi? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, barabara tumetembea wenyewe juzi na naibu katibu mkuu Zanzibar na vijana wote wa mkoa huu kwa baisikeli, watoto wa mjini tumetembea kilomita 100 unazozijenga, kilomita 100.9. Mheshimiwa, barabara imetulia. Hapo vipi? Si chini ya bilioni 80 na pointi zimetumika hapo. Mheshimiwa, kama haitoshi, hospitali ya mkoa, lakini hospitali za wilaya, mheshimiwa, tumetumia karibia bilioni 22 na pointi. Hapo vipi? Hawa wana ugonjwa, wana wazimu. Mheshimiwa, umetujengea nyumba za kisasa ambazo wameshatuambia ndugu zetu. Naibu waziri kijana kaja hapa kasema uwanja wa magereza pale kwa Mchina, lakini mheshimiwa, nyumba 3,000 tunazijenga Chumbuni. Hapo vipi? Humo mote mheshimiwa, mna ajira za vijana. Mheshimiwa, umetujengea masoko makubwa 5 star plus. Wafanya biashara wadogo wadogo umewawezesha mheshimiwa, si chini ya milioni 731 na kitu. Hapo vipi? Mheshimiwa, kama kuna kitu ambacho kesho kutwa kinakuja unakimalizia ni suala la maji. Mheshimiwa, na miundombinu mingine. Mambo mheshimiwa ni mengi na vijana leo wana jambo lao. Nataka nikupe ombi mheshimiwa la vijana wamenituma, lakini kabla sijalisema hilo ombi, Mheshimiwa, jana hawa Zambarau wamekuja ofisini kwangu, wamesikia leo kuna jambo la vijana. Juzi wakaja wakaiomba kamati yangu ya ulinzi na usalama kwamba wanataka kufanya mkutano siku ya leo. Mheshimiwa, umetulea kwenye makuzi na malezi ya ustaarabu. Walitaka sababu niwaambie leo msifanye mkutano. Nimewaruhusu Mheshimiwa, leo wanafanya mkutano wao Magomeni. Wamekuja kukaa dirishani makusudi wasikilize umbea wa huku. Nawaambia Mheshimiwa, leo hicho kituturi chao watachukua droni hapa, watachukua na huko, lakini tunakuahidi Mheshimiwa kwamba heshima hii ya vijana itaendelea kukuheshimisha duniani kote. Mheshimiwa, umetufunza. Nimewaagiza wenzetu wa Zambarau jana walipokuja kuniomba, mkuu, tunakuomba, nimewaambia maneno haya Mheshimiwa, tunataka mzungumze sera, tunataka mtangaze ilani yenu, lakini hatutaki mshari na mipasho. Umeifanya na vijana wameridhika. Mheshimiwa, ombi la vijana, ombi la vijana Mheshimiwa, na nina hakika rekodi hii haitavunjwa na yoyote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, vijana wangu wamenituma, umoja wa vijana, kwamba karibu tunakwenda kutimiza miaka 4 yako ya mafanikio na utekelezaji katika majukumu ya serikali. Wameniomba mwaka huu miaka 4 hii basi uwaachie wao vijana waisimamishe dunia. Narudia Mheshimiwa kukuomba kwa niaba ya vijana. Wameniomba, tumezoea kufanya sisi serikali, wamezoea kufanya jumuiya nyingine. Safari hii wameniomba UVCCM, wanataka kuidhihirishia dunia kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia wewe Dr. Hussein Ali Mwinyi, kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, si dunia itasimama kwa maendeleo na kusimama na kusimama. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo na wenzangu wamekwisha kuja kuyasema, naomba sasa vijana mniitike kwa sauti kubwa kwa mapenzi mlio nayo kwa Dr. Mniitike kwa sauti kubwa kwa mapenzi mlio nayo kwa Dr. Samia na Dr. Hussein Mwinyi. Apigwe adui, apigwe. Apigwe Zambarau, apigwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe.
Mtazamaji na msikilizaji, huyo alikuwa ni
Shughuli bado inaendelea moja kwa moja kutoka New Amaan Complex Zanzibar, Unguja. Ni shughuli inayohusu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Wanakuambia kwamba wanazima zote na kuwasha kijani. Anayeongoza shughuli hii ni mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Zanzibar, Daktari Hussein Ali Mwinyi, ambaye naye yupo hapa katika uwanja huu wa Amani New Complex akiongoza maelfu ya watu ambao wamefika hapa. Twende tena tukasikia yale ambayo yanaendelea, then tutarejea.
Maulid, wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu. Mheshimiwa, kawaida kawaida, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Mheshimiwa, kwa kweli watu washamaliza kazi kuongea, na mie sitaki kuongea chochote kwenye masuala ya maendeleo, kwa sababu maendeleo wanayaona tu, si kama hawayaoni. Lakini nitaomba niwazungumzie watu watatu, nimzungumzie Omo, Jussa na jamaa zetu wengine. CCM oye! Mheshimiwa, wewe huna mpinzani kwenye maendeleo ya Zanzibar. Omo namtumia salamu, ye mwenyewe kuwashughulikia wanawake hawezi, ataweza serikali? CCM oye!
Ameshawacha wake zaidi ya watano, hawawezi, na anawachwa yeye, si kama yeye ndo anawacha. Omo, tunakuomba tulia, jitathmini. Omo hana uwezo hata kugombea jimbo la Chaani langu mimi, acha nchi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kesi ya udhalilishaji Omo anayo, ananyanyasa wanawake, na nitamuomba Mheshimiwa Riziki Pembe akakili timamu, hawezi kuendesha familia zake, ataweza kuendesha nchi kama huyu mtani anataka kumpa nchi? CCM oye! Jengine mheshimiwa, najua siasa hizi usipendi, lakini tuachilie sisi. We mzee shehe watukataza, na juzi umenikataza, lakini uliponikataza niliona kama umeniambia Kichina hivi sijafahamu. Nimesema mwanzo na nimekula kiapo, atakayemtukana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakayemtukana Mama Samia mama yetu, atakayemtukana Mama Mariam na viongozi wetu, huyo mimi nitadili naye na nitakufa naye, na hicho ndio kiapo changu. Omo, huna nafasi, wewe ni mnafiki.